Uamuzi huo ni kuhusiana na kielelezo cha upande wa mashtaka ambacho ni kitabu cha kumbukumbu cha mahabusu ambacho mawakili wa utetezi walipinga kisipokelewe na mahakama kwa madai kilikiuka utaratibu wa sheria. Pingamizi hilo liliwekwa Novemba 17 mwaka huu wakipinga barua iliyowasilishwa na shahidi wa pili wa Jamhuri Ricardo Msemwa kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka isipokelewe kama kielelezo. Mawakili wa utetezi Jeremia Mtobesya na Peter Kibatala walitoa hoja wakipinga suala hilo kwamba barua hiyo ilikwisha kutolewa uamuzi mahakamani hapo kwenye kesi ndogo iliyohusu maelezo ya onyo ya Adam Kasekwa. Mawakili hao waliweka pingamizi hilo wakati shahidi huyo wa pili wa Jamhuri ambaye ni askari polisi Ricardo Msemwa akitoa ushahidi kwenye kesi ndogo ya kupinga maelezo ya onyo ya mshtakiwa Mohamed Lingwenya yasipokelewe kwa kile walichodai hakuyatoa katika kituo kikuu cha polisi Dar es Salaam wala kituo cha polisi Mbweni jijini Dar es Salaam. Baada ya maelezo hayo, Jaji Joachim Tiganga ameahirisha kesi hiyo mpaka Jumatatu ya Novemba 22 kwa ajili ya kupata muda kupitia pingamizi kuhusiana na kielelezo cha upande wa mashtaka ambacho ni kitabu cha kumbukumbu cha mahabusu ambacho mawakili wa utetezi walipinga kisipokelewe na mahakama kwa madai kilikiuka utaratibu wa sheria. Mbali na Mbowe, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ya uhujumu uchumi namba 16 ya mwaka 2021 ni Halfani Bwire Hassani, Adamu Hassani Kasekwa na Mohamed Lingwenya. Katika kesi hiyo washtakiwa wanakabiliwa na mashtaka sita yakiwemo ya kula njama na kutoa fedha kwa ajili ya kufadhili vitendo vya kigaidi. Angela Matayo, Star TV, Dar es Salaam.